Picha linaanza kutaka kujua kama umepotea, akili ya kuuliza huna. Nikatembea, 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 nimefika mbele nikaanza tena kuona magorofa. Nikajiuliza, hivi ndio hapa nilipoanzia au ni magorofa mengine? Tembea tembea na wewe, piga hivi shortcut. Mara nikakutana na eneo wanatengeneza majeneza. Ehe. Habari ya sasa hivi rafiki yangu mpenzi mtazamaji ambaye tuko pamoja wakati huu. Ninatumaini kwamba haujambo na hata mimi vile vile niko salama. Ninamshukuru Mungu kwamba niko salama kabisa usalimini. Basi leo nimekuletea story moja hivi. Ni story ambayo kimsingi mimi nimeikumbuka nikaona nikusogezee na wewe huenda ukakumbuka mahali fulani. Mimi bwana, siku moja niliamua kuchukua msemo wa wahenga unaosema kwamba mtembea bure sio sawa na mkabure. Nikaona na mimi nitembee tembee. Nikatembea, nikatembea, nikatembea. Nilitembea kutoka wapi kwenda wapi? Usiachane mbali na mimi, twende pamoja. Hebu ngoja kwanza tupoze. Ngoja tupoze, alafu tunaendelea. Tuendelee. Bwana, mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam, maeneo yanaitwa Keko. Keko Magurumbasi. Sasa siku moja baada ya kuchukulia ule msemo wa kwamba mtembea bure sio sawa na mkabure, nilitoka nyumbani. Ilikuwa majira ya saa 3 hivi asubuhi. Nikachukua barabara ile ya kuelekea Kariakoo. Lakini kipindi hicho nilikuwa bado sijafahamu kwamba ile barabara niliyoichukua ni barabara inayoenda Kariakoo. Nikatembea. Nilipofika mbele kidogo kuna mapanda njia. Ukitoka pale Keko Magurumbasi, pale karibu na kituo cha jeshi la polisi, karibu na jengo la Mona Lisa, kuna mapanda njia ambapo pale huwa wanakuwepo polisi wa usalama barabarani, yani traffic. Nilipofika pale mapanda njia, nikakunja barabara ya kwenda mkono wa kulia. Mwenzako na mimi sijui ninakoelekea ni wapi. Nikakunja bwana, nikatembea. Pale mbele kuna kidaraja fulani hivi. Wale ambao ni wenyeji wa maeneo hayo mtakuwa mnayafahamu. Ukifika maeneo fulani, ukivuka ile daraja, mkono wa kulia kuna majengo fulani hivi ya kifahari yamejengwa kwa ajili ya watu kwenda kupata starehe, burudani, sherehe, harusi zinafanyikia mle hivyo. Nikayapita. Ukifika tena mbele kidogo kuna kibarabara kinaingia mkono wa kushoto ambako sasa hivi ndio yamejengwa yale mabarabara ya treni za mwendo kasi. Yale mabarabara ya juu yani ya treni za mwendo kasi. Kipindi hicho ilikuwa bado hayajajengwa. Basi nikaingia na mimi nikanyosha. Kumbe mwenzako naingia Kariakoo sokoni, sijui. Nikaona watu wanauza, wananunua, wanafanya hiki, kuna magorofa marefu mazuri na nini. Aiya. Nikasema na mimi sasa hapa nimefika mjini. Ni maji, unafikiri soda usawa huu we vipi? Matamu kweli kweli. Ila ingekuwepo soda ningekunywa soda. Ila basi sio mbaya, tunamshukuru Mungu. Tuendelee. Bwana, kutoka pale nikachukua barabara nyingine kwa ajili ya kuendelea kuzunguka zunguka. Si mtembea bure sio sawa na mkabure. Nikatembea. Mwenzako nikajikuta nimetokea barabara nyingine bwana. Ile barabara nilipoichukua nikatembea mbele kiasi nikakuta soko lingine. Unajua ni wapi hapo? Karume. Basi watu wananunua nguo za mtumba na ukiangalia ni nzuri kweli kweli, ni nguo nzuri kweli kweli. Nikaingia ndani nikanunua viwili vitatu. Basi sasa nikaanza harakati za kurudi nyumbani. Wapi? Keko. Bwana msala ukaanzia hapo. Picha linaanza kutaka kujua kwamba unakoelekea hupajui. Hata akili ya kuuliza inaondoka. Basi mimi nikachukua barabara ya kutoka pale Karume. Ile barabara ukiangalia kwa mbele kidogo, kama unatoka Karume unakuja Keko, kuna daraja fulani hivi ambapo pale mbele kuna libango limeandikwa Dar es Salaam City of Business. Nimefika pale, ukivuka kile kibango kuna mapanda njia tena. Sasa mimi nikachukua barabara ya mkono wa kushoto.
Ukifika pale kwenye mapanda njia nikachukua barabara ya kushoto. Sasa mwenzako sijui, kumbe narudi Kariakoo. Nilikuwa sijui. Bana mimi nikajua narudi nyumbani tu bwana. Nikatembea, nikatembea, nikatembea. Nimefika mbele nikaanza tena kuona magorofa. Nikajiuliza, hivi ndio hapa nilipoanzia au ni magorofa mengine? Nikatembea, nikatembea, baadaye nikachukua kishortcut. Wewe acha kuwaza hivyo unavyoviwaza. Najua unachojiuliza, huyu mpaka anapotea, yeye ni wa wapi? Nitakwambia baadaye, tulia kwanza tuendelee. Tulia tuendelee. Bwana, nikatembea, nikachukua barabara ambayo sasa hiyo barabara ndiyo ile niliyoanza nayo wakati natoka pale pale kwenye mataa. Nikatembea, baadaye nikachukua kishortcut bwana. Mbele yangu nilivyotembea kidogo nikakutana na jengo limeandikwa MSD. Yaani ni jengo ambalo huwa dawa za binadamu zinatunzwa kwa pale Dar es Salaam. Sijui kama ni kwa ajili ya nchi nzima, sijui. Bwana. Nikatembea, nikatembea. Nikiangalia kwa mbele kidogo mara nikaanza kuona bonde. Hili bonde gani? Mbona sijawahi kuliona? Mbele yake tena kidogo nikaona kuna mwinuko. Huu mwinuko gani? Nikasema Nimekwambia picha linaanza kutaka kujua kama umepotea, akili ya kuuliza huna. Nikawaza sijui niulize, sijui niache. Baadaye nikaona nikiuliza nitaonekana kama mshamba hivi yani. Mimi nikaondoka, nikachukua vi shortcut, nikajikuta nimerudi kwenye yale mapanda njia ya kwanza, yani pale mataa. Yale mataa ya Keko pale. Nikajikuta nimefika pale. Ila sasa sikumbuki kama ni pale. Nikakaa, unajua ni saa ngapi sasa hivi? Yaani muda huo nafika pale kwenye mataa mara ya pili. Ilikuwa tayari ni saa 7 za mchana. Nikasema sijui nifanyaje hapa, mbona sisomi ramani? Bwana, nikamuuliza afande mmoja hivi katika wale matrafiki. Nikamuuliza, afande bwana, samahani, naelekea Keko lakini naona kama sielewi elewi hapa. Hebu nisaidie bwana. Akaniambia, oh sawa, unaelekea wapi? Nikamwambia naenda Keko Magurumbasi. Akasema okay, Keko Magurumbasi, chukua barabara hii hapa, nenda pale mbele kidogo utakutana na kishortcut. Chukua hicho cho mbele yake kidogo utakuwa umefika. Nikasema nashukuru. Bwana. Nimetembea mbele yake kidogo. Nikachukua kile kishortcut alichoniambia. Wewe tembea tembea na wewe, piga hivi shortcut. Mara nikakutana na eneo wanatengeneza majeneza. Ehe. Nikasema hapa ndo nimeliwa. Pembeni kidogo tena wanatengeneza makochi, masofa na nini, mbao wanaranda. Nikajua anyways. Sasa kumbuka nimekwambia ukitaka kujua kama umepotea, akili ya kuuliza inaondoka. Bwana. Mimi nikajifanya fresh tu naenda, mimi mwenyewe mtoto wa kitaa, au sio? Nimetembea. Akili na ramani haviingiliani. Nikasema sasa hapa ni wapi? Sasa katika kupita vile vi shortcut vidogo vidogo, nikajikuta nimetokeza kwenye kile kituo cha polisi pale Keko, ambapo pale ukiangalia upande wa pili wa barabara kuna jengo la Mona Lisa. Nikasema wewe, ina maana kuhangaika kwangu kote niko hapa. Hapa si ndipo nilipoanzia na hapa ndipo nyumbani, kwa sababu penyewe napafahamu sana. Nikasema ama kweli. Mjini shule. Ina maana kuzunguka kote niko hapa na tayari muda huo ni saa 9 za mchana. Kumbuka nimetoka nyumbani saa 3 asubuhi. Nakuja kugundua kwamba niko maeneo ya nyumbani saa 9 mchana. Eti mtembea bure si sawa na mkaa bure. Ni kweli nilifanya mazoezi ya viungo. Lakini kimsingi basi ndugu yangu, mimi historia yangu ya leo inakomea hapo, kwa sababu baadaye mwisho wa siku nilitoka nikachukua barabara ninayojua nikaenda nyumbani ndani fresh, maisha yakaendelea. Wewe ulikuwa unajiuliza mimi ni nani na ni wa wapi? Ninaitwa SAMSON MALACK, ni mwenyeji wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, mahali panaitwa Makere. Na nikwambie kitu, kama story hii imekukumbusha mahali, usiache kuweka comment yako hapo chini. Tuambie wewe ulipotea, ilikuwa lini na ulikuwa wapi? Ilikuwa kwa vipi mpaka ukafanikiwa kufika nyumbani? Mimi nikutakia kila laheri kwa siku ya leo. Naomba tukomee hapa, tukutane wakati mwingine ujao. Goodbye.